Hello, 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 hello watu wangu, huku mko poa? Pia mimi niko poa, niko salama, namshukuru Mungu. Let me first start by saluting Ndolo, sababu Ndolo is one army man, sababu Ndolo amefanya kazi mzuri. Wakati imekuja ni kushika Bravo, sababu Bravo ile nguvu ako nayo, hata sijui ni nguvu ya kawaida ama ni nini, but Ndolo umefanya kazi mzuri. I really salute you. I salute you. And guys, I like sometimes the suggestion of Ndolo. Although ilikuwa ngumu sababu walikuwa in a public. Ndolo anasuggest, anasema mnachelewesha huyu mtu. Ni nini tunamngoja? Huyu mtu kuna kitu ingine mnahitaji kwake. Huyu mtu tunafaa tumalizane na yeye. That is Ndolo. Lakini sasa tumeona huyu mtu amepelekwa police station. Whereas tunajua huyu ni mtu wako na do, huyu ni mtu wako na pesa. Hata kama tunasemanga watu wakishikwa na Freddy huwa waachiliwi, huyu ni mtu wako na pesa. Na sababu tunaona amepelekwa police station ya Mombasa, pia ni mtu anajuana na wale maaskari. So hatujui kutaenda aje, hatujui plani yao ni gani. Lakini if there is a mistake Senior Dave and Freddy mnaweza fanya ni kuachilia Bravo. Kitu ya kwanza ndio huyo Charles ametoroka na huyo ni Bravo. Na mjue Bravo ndio ana recruit hawa vijana. So akiachiliwa, hata kama mtafikiria ata change ama juu mtafikiria ati mumemaliza wale wengine wote, ata recruit wengine. So mumeacha mizizi yenye inaweza chibuka tena. Mumekata mti sababu mumemaliza akina mfalme, mumemaliza wale vijana wake, mumekata mti, lakini hamkung'oa mti, mumeacha mizizi, na kukinyesha hii mizizi itachibuka tena, ile mti itachibuka tena upya. What am I trying to say, guys? That huyu mjamaa the moment atatoka hiyo police station, atakuja aokote vijana wengine wengi kualiko, na ile mission huyu jamaa atakuwa nayo, atakuwa sasa amekuja tena kukimbizana na Senior Dave na Freddy. Sababu kama amjasoma Bravo alikuwa anataka sana kumonita hawa watu, alikuwa anaangalia sana hawa ni akina nani, na mjua anajua Senior Dave, anajua Freddy. Mtu alikuwa mgeni sana kwake hapo ni Ndolo, na hata yeye ameweza kumjua. So guys, hapa tumeachwa na ile what next, what will happen? Maybe wanaweza kuwa wamemuweka sababu guys, tunajua bado the house manager hajapatikana. Labda wanaweza kuwa wamemuweka pale ndio wafanye investigation waone kama huyo house manager ataweza kupatikana na wengine wengi. But according to my ears, nimesikia kama Senior Dave amesema mission imeisha. Swali langu nikasema mission imeisha, nikauliza mission imeisha aje na bado hatujaona msichana wa kazi? We are not blaming Senior Dave, we are not blaming Freddy. But if there is a mistake mnaweza fanya na mnaweza let Ndolo down, ni kuachilia Bravo. Kitu ingine I think pale mumeangalia mkaona hakuna mtu mwenye anashughulika, hakuna mtu mwenye anauliza ni nini kinaendelea. Reason being, Bravo amevaa uniform za polisi. So Bravo amekuwa pale akiogopwa na watu, watu wakifikiria ni askari, sababu kitu wa kwanza ako na uniform, ako na bunduki. So watu pale walikuwa wanamuogopa wakifikiria huyu ni askari. That why tunaona watu wamenyamaza pale. Hmm? So guys, hii mission bado haijaisha. Kwanza kama Charles ako, Bravo hako, kitu ya kwanza hawa watu wawili, mmoja wao akiachwa ataokota wengine. Charles akiachwa ameshajua kazi, so ataanza kuokota wengine, ataanza kurecruit vijana wengine juu ameshaonyeshwa kazi na Bravo. Mm. Na akianza kuwa recruit, jiulize atakimbilia akina nani kwanza. So bado the mission tulikuwa tunafikiria now it's time for Senior Dave to smile, but still I cannot see that smiling. Sababu guys, sasa ndio mambo itakuwa moto, not unless watuambie waliona watafanya ile kitu pale kwa public, wakakuwa kuna mahali wanataka kulifanyia.
Lakini si tumeacha amebebwa na gari ya polisi akapelekwa police station. So what next? Hiyo ndio ile swali tunafaa tukae tukijiuliza, what next? Hata ni afadhali kama ni akina mfalme na kundi yake ingeachwa, hawa watu wawili, hii ndio mti, hii ndio mti yenye imechibua hizi vitu zote tunaona huko. And so kama mumeacha Bravo, kama mumeacha Charles, mumeacha the two giant, jiulizeni kutaenda aje? We thought it's time for Senior Dave to relax the mind, but bado sio ni relaxation yake kama hawa watu bado wako. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kujibu hiyo maswali sababu hiyo guys, mimi sijaelewa bado. Guys, mimi niko na uoga, yani nimeachwa bado na ile uoga kama ya kitambo. Sioni kama bado kuna kitu imefanywa. It good babake Senior Dave amepatikana na Jiad, lakini hawa watu wawili bado wakiwa bado ni kumoto, si kurahisi venye tunafikiria, si kurahisi venye tunaona, si kurahisi Senior Dave venye unaona. So mfikirie, mjue mnafanya nini. Freddy and Senior Dave, fikirieni mjue mnafanya nini. Mumefanya kazi mzuri, yes, lakini what about these two element? What will you do with them? Na hawa mjue ndio wamekuwa wakitumana. Hata hatukuwa tunajua mfalme, hatukuwa tunajua mfalme in the picture. Mfalme tumekuja kumjua wakati wameenda mission. Tulikuwa tunajua tu Charles na Bravo, but now look what is going to happen. Ni vizuri mumezuilia babake Senior Dave na Jiad sababu it was the 11th hour. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kujibu maswali, tuzidi kupeana advices. Wenye wanaongeleshanga watu kama akina Senior Dave wanasikia. Juu mimi hapo bado niko na uoga. Sijui ni wangapi wako na uoga kama yenye niko nayo. Sijui ni wangapi, sijui ni wangapi guys. Anyway guys, tupatane to the next video. Nawapenda sana tena zaidi. Bye.